What's up, good people? It's your boy Conley and back on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Yes, niko salama nashukuru Mr. Conley.
Umeshinda fiti?
Nimeshinda poa.
Ah, safi.
Yeah.
Safi safi. Leo sio maridadi napumua.
Yeah, na wewe kwaje?
Nashukuru mzee.
Safi.
So leo Compass napeleka wapi kizee?
Compass, hebu lo tumeona kitu ingine ya ufala huko Nyayo Stadium, PK Salasya anafurushwa.
Emu tutawekea hiyo video muangalie.
Yes. So hiyo ni kitu ya ufala sana, ni akili ya kiufala, akili ya kinyuma sana. Kwa sababu gani? Huyu ni honorable, ameelektiwa na watu, views zake, opinion zake, ye Kenya ni nchi ya kidemokrasia, hiyo ni vile yeye anafikiri. Hauwezi nyinyi fans ama supporters wa Raila mnaenda kumchapa,
That's so wrong. That's so wrong.
hiyo ni mbaya.
Mbaya sana.
Na kwa mtu huyu, hata kama angekuwa Salasya, angekuwa mtu mwingine, honorable afai kutreatiwa hivyo.
Anafaa apatiwe respect yake.
Yes, juu honorable wako armed.
Eh?
Sasa angepiga vijana hao risasi wakufe, ingekuwaje?
Ingekuwaje? Nimeona hiyo video amempiga piga kidogo.
Hey. Na kitu kama hii IG Mr.
Amempiga piga.
Kanja anafaa chukulia hao vijana hatua ingine ya haraka sana, watu wote wakuwe arrested haraka, ndio hiyo kitu isikuwe blown out of proportion. Unaona, ikianza hivi nyamaze, sasa itakuwa watu watakuwa wanajua huyu ni mbunge, watakuwa na watu wanaenda wanamchapa nini, na hatufai kufikia hapo.
Utakuwa sasa umeenda kaunti nyingine, umeenda upendwi huko, unakuta unachapwa.
Unachapwa,
Umeenda kaunti nyingine, umeenda tembelea huko, watu wakupendi piti, sababu una support mtu fulani mwingine, so na hao si hawasupport hiyo mtu, so wanakugonga, which is so wrong.
unapigwa, yes, wanakugonga. It is wrong. Hao vijana washikwe, au huyo politicians, obviously kuna politician yuko behind those goons, ashikwe ndio ikwe funzo.
It's a must, it's a must, it's a must. Iko ndani kama Waititu.
Paka kama Waititu anawekwa ndani na yeye alikuwa governor, then hawa ni vitu kidogo sana kwa serikali. Hii nchi ni yetu sisi wote.
Yeah.
Manake let's say fans wa Salasya pia wakiretaliate,
Juu yako na fans wake.
yuko na fans wake, itakuwa aje?
Ni lazima tu wa respect wakubwa pia, as much as kuna wengine hawafanyi kazi hatuwapendi, lakini respect inakuanga muhimu sana.
Yes.
Kwa sababu hao tulioelect wafanye kazi, ni kazi tu hawafanyi, lakini lazima tu tuliwachagua, tuko wako na sababu kwa nini tuliwachagua, unaona?
Wako na sababu. Yes, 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 yes.
So inakuanga muhimu sana tu kuwapatia respect, eh? Na discipline pia iweko, unaona?
Na vijana hawa wanajipiga kifua. Politician si mtu unajipigia kifua.
Politician akuruka anytime asubuhi na mapema.
Politician atakuruka na familia yako itaisha. Hii unajipigia kifua kwanza, unafaa wajue hao wakuzaliwa na watu tofauti kuliko wa mama. Ule mama tu amekuzaa wewe ndio mama amezaa huyu mwingine.
Huyo huyo tu mwingine.
Usione wewe tuko na nguvu sana kuliko rafiki yako ama ule mtu unaweza kumpiga. Unaona?
Sasa naona wanampiga au magunzo wanampiga tena, unasema must go, Ruto must go.
Unaona
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tuna.
sasa?
Sasa ieleweki. Sasa shida ni ama ilikuwa ni
So yes, you're right. Wanampiga huku, haya huku kwingine watu wengi Ruto must go. So majority wenye wako huku wanasema Ruto must go, na nyinyi watu tu few mnachapa huyu. Please, watu wanafaa wa style up. Watu wanafaa wa style up. Na mi nakuja kuona hivi. After 2027 Ruto akirudi ni sawa, manake si atakuwa amerudi, amechaguliwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akikosa kurudi,
Mm.
I'm telling you, territory kama za Kibera za Raila huko ama za ama politicians, huyo president atakuja atafyeka hizo vitu zote.
Mm. Mm.
Hakutakuwa kitu kama Kibera hapo, hakutakuwa nayo.
Ataimaliza.
Huyo mtu anakuja atakuja kumaliza yani vitu kama hizo. Mali fight ilikuwa ati watu kukikuwa na fracas, watu hiyo area inamalizwa.
Ataimaliza kweli. Kwa ile nikaa kijiji kimeshika mizizi.
Hakunanga kijiji inashika mizizi. Serikali ni very powerful.
Mm.
Serikali ni very powerful. Ikisema mtoke hapo mtatoka. Come what may.
Pige nduri, mvua inyeshe, jua iwake, wakisema wamesema.
GSU asimame tu hapo. Red Berets. Mtaingia wapi? Mtaingia wapi?
Mm.
Kwa sababu vitu kama hizo ni wale goons for hire wa politician wa mutu.
Mm. Mm.
Ukienda Mathare utapata tu kuna tu goons, territory tu yao inajulika.
Mm. Mm. Na politician fulani.
So Kenya hatufai kushikwa captive na watu kama hao. Unasikia? Ati ni jeshi ya baba, sijui ni jeshi ya nini. Michuki alikuja akamaliza hizi mavitu.
Mm.
Unaona saizi inaanza kurudi.
Mwanzo mtu kama mwanzo kitu hawa amenishangaza Salasya vile anapiga kazi. Unajua Salasya sabagui.
Can you imagine?
Hata ikiwa huko anasaidia pia watu wengine wa huko.
Yes. Yes.
Eh? Sasa ni mnachukua jukumu mnampiga.
Alikuwa top 5.
Na pengine hata mmepatiwa tu hata ni ka punch ama kathao.
Hata wakapewa hata milioni 1.
Mnapiga mtu. Au fai.
Hii milioni 1 unaweza ikulia kwa shida.
Yote ikule na starehe.
Yes. Hii milioni 1 sasa tuseme IG anze kufuata au manake huyu ni honorable amechapwa.
Mm.
Hata kwa nyumba zao sahii wako tu hivi. Raila atakuwa hapo ama ule MP aliwa haya hatakuwa hapo, unaona?
Mm. Mm.
Haya, now politicians wanatakanga watu, wanatakanga supporters.
Mm.
Sasa watu wa Mumias East, sasa kura za Raila hapo ama za ODM,
Juu anaona mnamkosea heshima mtu wao. Mbona anatukosea heshima? Mbona anachapa MP yetu aje?
unaona? Sasa hata kuna Caleb Amisi, MP wa Sabaot, kuna kitu alisema hapa.
Mm. Mm. Mm.
Huyu Caleb Amisi amesema, whoever planned the attack against Peter Salasya must be brought to book.
Mm. Mm.
It must stop. Freedom of speech and expression is guaranteed in our constitution.
Ni lazima. Mm.
We may not agree on how he does his things, but this is a young man trying his luck in life.
Yes. Mm.
Hii au vijana wanafaa kuwe roughed up mara moja, na unaona hii kitu inaongezeka. Unaona vile Morara alienda pia Bomas, wakapiga Morara.
Mm. Akapiga morala.
It is very wrong. Hii Kenya ni yetu sisi wote.
Sasa kwa hivyo wataka ukisema yes na kufuata tu.
Yes.
Ukisema no na kufuata tu.
Yes.
Ah, hiyo iwezi bana.
Haya, Kalonzo Musyoka sijui alienda ni Orange au zama ni wapi. Wakatoa pia Kalonzo Musyoka mbio. Hawa ni watu ukiangalia vizuri ni the same same people. Na ni wa politician fulani.
Hawa wanatakana wachukuliwe hatua immediately cause the more inaendelea hivi the more ina grow.
Kwa haraka. Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya, itakuwa mbaya.
Si wameanza politicians, wameanza MPs, mwisho itakuja kwa ma senators, ije kwa ma governors, ije tena sasa ije imfuate president mwenyewe.
Itakuwa hivyo, itapanda. Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo kwa sababu unaona, tukirudi hapo nyuma kidogo,
Mm.
motorcade ya president nyuma, wezi wanafuata. Kitu haijaifanyika. So IG analala kwa kazi, analala. IG kazi yake ni kusema yeye ndio amepewa kazi na president.
Mm.
Like, hiyo kazi ni kuprotect nchi. Hata bagua politician wowote across line,
Mm-hmm. Hata bagua.
hata bagua.
Lakini leo nimeona wamejaribu. Unajua president leo alikuwa AC.
Alikuwa hapa AC.
Wamejaribu Mzee, leo security ilikuwa tight bagi.
Moto. Moto.
Wa, hata sikuamini.
Haina five.
Mzee, gari tatu, unaona hiyo njia ya Kamtoyoyo, gari tano na roli zilikuwa zimesimama. Hii njia ya kwenda Make, gari 10 zimesimama.
Stand by.
Aya, kuna patrol, hizi gari mbili zilikuwa zina patrol hiyo barabara.
Ndio sikuwa na watu wa pikipiki hata kidogo.
Sasa Rabai Road. Aya, polisi walikuwa wamewekwa mpaka ma plain clothes. Mzee, ilikuwa noma, ilikuwa ufanye tu ufanye fujo wote.
Safi. Kama tu lipuliwa mangumi.
Red Beret walikuwa wanatembea. Bwana, mi sijaona kitu kama hiyo.
It was a very bad show hata to the entire world.
Alafu kitu ambayo ilinifurahisha kidogo, siwezi sema sana, motorcades zilipungua. Zilikuwa gari kama ngapi? 15 peke yake.
Oh, hazikuwa hizo mingi zenye
15 alone
walifanya hivyo juu motorcade refu kutrakaa watu ni shida.
ni shida.
Motorcade fupi kushika watu ni rahisi.
Ni rahisi. 15 peke yake. Na hakuwa unaenda na speed ya juu. Size tu.
Mos mos tu.
Sha.
Hapo kama uliona hivyo manake it was a very bad show.
Ilikuwa basho bwana.
Manze matagari wanafuata president. It was so bad.
Leo hata wale waizi wa Jumapili hawakuonekana, wale wa Sunday wa asubuhi.
Walikuwa na meza tu mate. Hapo noma, hapo si hatuta. But mi hivyo ndio inafaa. Law and order.
Lazima bwana.
Law and order lazima tu ifuatwe.
Lazima. Lazima ifuatwe.
Come what may.
Nasikia waliingia hapo 6 asubuhi. Washaanza patrol already 6. Juu alirauka sana. I think by 7 alikuwa yuko church already.
Nitaenda kwa clip nione alisema nini, but all in all, Ruto ni president. Come what may.
Heshima yake lazima tumpatie.
Heshima yake atapewa, na kama hakufurahishi wewe uko 2 years.
Tapewa. Tungoje 2027.
Tungoje 2027, tumtoe pole pole aende.
7, tumtoe na heshima,
Kama kuna vitu alifanya mbaya, sheria pia hii, sheria hii,
ichukue mkondo wake.
sheria ichukue mkondo wake.
Mkondo wake.
Lakini kwa saa hii goons, hii mambo wameanza ya kuchapa paka honorable.
As for now, that's so wrong.
But what I know, kesho they must be apprehended. Kesho.
Chubaki ni makosa, that's
Kesho lazima, hata leo tu saa hii washaanza kutafutwa.
and mbona so sad. Au kama unapiga mheshimiwa namna hiyo.
Hawezi piga honorable. Hiyo waliruka mpaka.
Huyo ni leader. Ni leader. Hata kama ni leader watu wa 10, ni leader.
Ni leader, apewe heshima ya
Mpatie heshima yake.
na tena constitution hai allow ati wewe ukikuwa against somebody watu wako na right ya kukupiga.
Mi niko na uhuru wa kusema vile na feel mwenyewe personally.
Yes.
Bagiwe uko na uhuru wa kusema vile una feel personally mwenyewe kwa roho yako.
Yes. Yes.
So wakati mimi nasema vile na feel, haufai kunipiga.
Mm-mm. Your democratic right, we opinion yako lazima tu iheshimiwe.
Unaona? Tunaweza kosa kuelewana, lakini haufai kunichukulia mkono nipige.
Yes.
That's so wrong. That's very wrong.
So those boys, those guys wataona kimtemakuni.
Mtema kuni.
Hiyo kiburi
Hiyo inatakana izimwe na mapema ya kiburi.
sana na sana juu itaambukiza, na kitu ikiambukiza ni mbaya, ni mbaya.
Itaambukiza watu.
Kuizima haikuangi tena rahisi, haikuangi rahisi kabisa.
Inakuanga noma, inakuanga noma.
So ni kitu ilikuwa, it was so wrong man, it was so wrong, it was so, yani paka kuna ma GSU hapo, lakini hakuna kitu wanaweza fanya.
Nimeona. Sasa naweza fanyaje? Pengine ni kidogo.
Juu tena hiyo match kwa hapo, hiyo game ni AFCON ama nini, hata paka hiyo ni nukes, paka tukashindwa.
Unajua hata licha hivyo mnaogopesha hao matourist walio kuja kunania kuangalia ball.
Hata tunaweza baniwa kama FIFA ione sasa huu ni elected member of parliament anafanywa hivi ndani ya stadium mpaka hiyo ni kusema sasa hakuna security.
Anafanywa hivi. Their fans.
Ay, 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 manze tumejichomea.
So hata government inatakana ipatiane security.
Tumejichomea.
That's why unaona ma MP wengi wanatembea na ma security kubwa. Tuna dis, lakini sometimes vitu kama hizi ndio si
Vitu kama hizi, vitu kama, lakini sasa can you imagine, wacha tu kukwe tu na ule maybe security wa Salasya kichwa mbaya apige mtu risasi.
hapa.
FIFA inajua inatuban.
You see?
FIFA inatuban tena vizuri sana.
Kuna vitu mingi hapa zinaweza tukosea kama hiyo tayari. Hujui FIFA itasemaje.
Tungoje feedback ya FIFA tusikie.
Huwezi jua FIFA itasemaje. So pia hao wanatakana hiyo uwanja ipatiwe security ya kutosha, kama ni makarao wengi wa
Kwa kutosha. International game kama hiyo, security kwe noma.
Hata kama mnaweza makarao hawatoshi, kuna ile wale private agency wa security
Wanakuwa tu contracted.
wanawekwa security wifiti.
By the way, it is a very bad show.
Hiyo umeogopa hata kitu kiostwa Kenya sasa mtu anaweza kuogopa cost kitu kama hiyo games Kenya. Juu unajua kitu kama hiyo kihost, kuna ma tourist watakam kuja kuwatch.
Hapo obvious, kuna hata tena kuna wale scouts wanakuja kucheki ma players, wa buy wa sign, waende for trials, vitu kama hizo.
Kuna activity mingi zita happen. Yeah. Kuna activity mingi zina happen sana. Kwa hiyo game tu.
Lakini walichoma, walichoma, walichoma.
Alichoma, aliban
So the leader behind those people anafaa akuwe charged kwa haraka sana,
haraka sana iwezekanavyo.
na ikuwe funzo, or else
Sasa unaona kama sahii games ndo tunajaribu kuna. Unajua tume perform bad sana kwa hizi games zetu. Za nani?
hatuku perform vizuri. Sasa hata tulikuwaga, unajua sasa ile ilikuwa draw ya last match, tulikuwa tunajua hii juu kuna jamaa jita Jabar.
Tutachapa mtu.
Ai, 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 huyu kijana anacheza mpira, ai, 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 ai.
Hatari.
Lakini si wa Kenya. Kizungu yake pia ai ni moto, ni kama mtu amekaa huko UK.
Kwa hivyo anaketi wapi?
Ai, ni Mkenya tu, lakini I think ni maybe anakaa UK.
UK.
Ai, so leo hata watu walikuwa wanajua leo huyo kijana atafanya mambo, lakini sasa mna vitu kama hizi, mnaanza vita mapema.
Neka nuksi kwa ground.
Hata vitu kama Ruto must go hazifai kukua mali kama hapo.
Hapo tuko kwa ball. Tuko kwa ball, tumeenda kuwatch game.
Tuko frustrated sana na Ruto, we are very frustrated, but we cannot be all the time shouting Ruto must go, Ruto must go.
Kuna njia mwafaka inaweza tumika.
Kuna
Hiyo 20, ngoje 2027. Hata kuna au watu wakubwa, ma dignitaries wamekuja kuwatch ball. Si tuna behave hivyo, kukosa heshima. You see? It's not a good thing.
Na unajua ni third world, this is a third world country. Tunategemea hawa watu ndio uchumi yetu ikuwe fiti.
So ile heshima inatakana as much as tumpendi jamaa, hatumtaki jamaa, lakini kuna njia proper way ya kufuata.
Wacha tumgoje tu 2027.
Easily.
Wacha tumgoje 2027. Tushajua ni muongo, tushajua project zinafanya hazifanyiki, so there is no need ya kumfokea fokea kila mahali.
Juu sahii kumtoa hamtaweza kumtoa sahii.
Hatutamtoa au na Raila wacheni tu akule
In real, kusema ule ukweli tu, tuonge facts, hatuwezi mtoa sahii mpaka 2027 ifike tu watu wapige kura.
mpaka 2027. Yes.
So tuache tu mambo mengi.
Tusichome,
Tusichome sana.
tusichome.
Hapa tunaharibu vitu zingine ambazo zinaweza kuja zikatufaidisha. Unaona kama hiyo game ikijaa, pesa imeingia.
Pesa imeingia tena, pesa nzuri. Tickets zote zilikuwa sold out.
Niambie.
Yes, tickets zote zilikuwa sold out.
Imeingia imeenda wapi? Si imeingia Kenya? Which ikiingia itasaidia pia wale ambao pesa ile watu ambao itasaidia saidia.
Itasaidia hiyo hizi hata hiyo hata Harambee Stars itapewa kata hapo. So tuchunge tusiwe watu wa kuchoma.
Tunatumia common sense tu.
Wisdom tu kidogo, wisdom tu kidogo kidogo.
Na kidogo tu.
We are frustrated, yes, but frustration yetu isitupeleke tena mahali pabaya.
Kabaya.
Unajua inaweza tena haribu. Unajua sasa ni kama Uko na wife yako kwa hao, mmekatiana na yeye, sasa hiyo hasira yako unamchapa kidogo, umeua,
Ama hiyo hasira unasukuma watu hii.
unasukumia watoto. Sasa hapo umeharibu kila kitu. Hata kama yes, your wife alikuwa na kufrustrate ama your husband alikuwa na kufrustrate, watu wataona hiyo frustration, watu wataona mbona umeumiza huyu,
Mbona umemuumiza? Haya, kama ulikuwa unaona umepandwa na hasira, si ungetoka nje ukaenda?
ungetoka ungeenda.
Kwa nini umemgonga mpaka ukamdedisha?
So tusikuwe na, tukienda kuwatch match tukuwe tu spectators, mambo ya politics tuache nyuma.
Tuachane tuko pale tuna watch game.
Ruto akikuja aone na Raila, waacha waone, watoke wae.
Waone bola kitoka waende.
'Cause he's not mad, or maybe ni mwenda, but he's not mad. Anajua apendwi. It is not rocket science.
But hapendwi, but unajua kuna vile au ni wakubwa na wanataka kuja au ndo wanatuendesha, au ndo wakubwa wetu wanatuendesha kwa hii nchi, you see.
Yes.
So vitu kama hizi lazima wakuja waone.
Lazima waone. Unaona Safari Rally pia ilikuwa Kenya, WRC. Lazima afungue closing day lazima kuwe hapo.
Lazima afungue vitu kama hizi.
So as much we don't like him, yetu ni president.
Na kuna vitu zingine hawezi kuepuka kutokuja, hata kama mmupendi lazima ataattend, mupende msipende.
Haezi.
So ile heshima inatakikana iwe.
Yes.
Heshima tu, tumpatie heshima yake, hata kama tumpendi tumpatie heshima yetu.
Tumpatie heshima yake. Na heshima kumpatia ni kunyamaza.
Kunyamaza tu. Dawa ni kunyamaza tu.
Dawa ni kunyamaza. Manake the greatest weapon ni silence.
Hata wewe ukuta wakati wewe uko na mtoto wako, wakati unamfyokea na kuangalia tu amenyamaza, wewe mwenyewe una wasiwasi hujui ana
Anakuangalia. Una wasiwasi anaweza nigonga na kitu ni huyu mtu hii aniangalii vizuri, aniangalii vizuri. So silence is the greatest weapon.
So kibwagizo cha mwisho before we close,
Kibwagizo cha mwisho naweza sema
ama kuna lingine ulikuwa unataka kuhadisia?
sina ya kuhadisia. Kibwagizo tu ni goons ama people should not wasiwe wanakimbilia politicians na kulipwa pesa kidogo kidogo, kwa sababu watakuingiza kwa shida na utapigwa risasi, utakufa na familia yako pekee ndio itaumia.
Kulipwa, Na kuingize kwa ngori wichi ambao hutaweza kujitoa.
So tupendane kama Wakenya. Hii kifua mingi hii kifua ni mbaya. Goliath alikuwa na kifua noma hata kulikuwa watu wamechapa Salasya. Kifua ya Goliath ilikuwa ndiamu 50 inch, alafu ni mrefu. Sijaona watu kama Goliath hapo wale walichapa. Na David sling tu
Kamdonye tu.
akagonga Goliath, Goliath alinyamba tu akadedi.
Akadai.
Down dead.
Dead.
So usiwahi belittle mtu ati huyu mtu jua huyu mtu alizaliwa tu na mwanamke kama wewe.
Usimdharau, hujui kile kitu ambayo amepitia ama kitu ambayo anaweza kufanya.
Usimdharau. Huyu mtu hata anaweza tu fanya hivi ametoboa macho zako mbili.
Anaweza kuwa alitrain.
Kidogo blind blind. Yeah. Nani alikutuma fight?
Si wewe ndio ulimchokoza.
Beba tu msalaba yako.
Sasa beba msalaba tu wako mwenyewe.
Wewe si ulijipeleka. So kifua mingi, be very careful.
Achana tu na tuwe na ile heshima pia kwa wakubwa zetu, tuwe na ile heshima
Wacha, wacha. Na heshima, tuwe na heshima kwanza kwa viongozi.
kwa viongozi, tuwe na heshima.
We kiongozi wowote yule, kwa tunampatie tu heshima. Juu huyu mtu yuko na watu wake wanampatia heshima wengi.
So kitu kidogo tu inaweza trigger mambo mengi sana.
Yes.
So ile heshima tu ina matter. So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment. Until next time, God willing, peace out. Bye bye.
Peace.
Browse.